Sasa nilichosikia ni kwamba kampuni hii bado inahangaikia kupata vibali vya kuruhusiwa kuchukua taka katika dampo la Pugu Kinyamwezi. Ni maajabu sana. Yaani watu wapo wa kutusaidia taka, lakini hicho kibali hakitoki cha kwenda kuchukua taka. Piga makofi tafadhali. Haya ndiyo maajabu tuliyokuwa nayo. Kuna watu wanataka kusaidia kwenda kupakua zile taka, lakini kibali cha taka hakitoki. Nitashangaa sana leo tarehe 15, yaani nitashangaa kweli kama itafika tarehe 30 ya mwezi huu wa saba, eti kampuni inayotaka kutoa takataka kupunguza hali ya Pugu, eti kama haijapata kibali kutoka katika jiji la Dar es Salaam, nitashangaa sana. Na hili mtaalamu wangu kutoka NEMC utanishauri vizuri, kwa sababu eneo lile la dampo linamilikiwa na jiji la Dar es Salaam, na jiji la Dar es Salaam ndio linakumilika dampo lile, na jiji la Dar es Salaam ndio linalalamika kwamba taka zimezidi. Tumesikia asilimia kubwa ya taka haziendi. Sasa maelekezo yangu, jiji la Dar es Salaam litoe kibali kwa kampuni hii inayoenda kutusaidia kutoa hizo taka haraka. That's my commitment. Ni kwamba serikali itajitahidi kufanya kila liwezekanalo, na hasa yale malengo ni kwamba jiji la Dar es Salaam wawape GIVORAH kibali sasa waanze kutoa taka waje kuzisindika. Biashara imeisha. Sasa binadamu tuna nongwa moja. Jamani, ile si takataka zile. Mtu kibali ambaye hey, tani moja utatoa kiasi gani? Biashara inaanza. Sasa badala ya kufanya tutengeneze nchi, tunaanza kuleta nini? Changamoto hii kubwa. Kwa hiyo imani yangu watu wa jiji la Dar es Salaam nadhani wamejipanga vizuri sana, hawana shida. Nadhani jambo hili litaisha ndani ya muda mfupi. Na mkurugenzi hapa, wewe mpigie simu mkurugenzi mwenzako. Mwambie bwana mkurugenzi mwenzangu, waziri wa mazingira alikuwepo pale, amezungumza kwamba wawekezaji wanadai takataka tuwapate, wape kibali haraka. Katika hili ni waombe wananchi, nasi tushirikiane na serikali katika utunzaji wa mazingira. Na moja katika mambo tunaweza tukalifanya kwa uwezo wetu ni swala zima la upandaji wa miti katika maeneo yetu na kutunza tuliyokuwa nayo, kwa sababu kupanda jambo moja na kutunza ni jambo lingine. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa ajili ya kulinda nchi yetu. Na hili yote ni lazima, ndugu zangu, tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Anaendelea kuifanya, jambo la kwanza, hata kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji. Hii kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameifanya, kutengenezea diplomasia ya kimataifa ya kiuchumi, kuruhusu watu wengi sasa kuja nchini mwetu katika upande wa uwekezaji. Kuona ndugu yangu Gupta anakuja kuwekeza hapa sio jambo dogo. Ni ule utashi ambao rais aliufanya kufungua milango katika upande wa uwekezaji huu. Lakini sio hivyo katika swala zima la miradi ya maendeleo. Lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kazi kubwa anaifanya. Ndugu zangu, naomba tusiongopeane katika kipindi ambacho investment kubwa ya kuwajali wananchi sasa inafanyika kwa kasi.
Asanteni. Kwa majina naitwa Shehzada Wali, ni mwanasheria na ndio tuliopokea kampuni ya GIVORAH Recycling Limited ambao leo wamejiwekeza kwenye ukusanyaji na kudhibiti taka. Kiukubwa wanachofanya wao ni kukusanya taka, taka za aina zote, karatasi, plastiki, nguo ambazo zinaweza zikatumika tena. Kazi ambayo wanafanya wao ni wanazichukua alafu wanatumia kwenye mashine yao ambayo ni compressor. Zinakuja kuwa compressed, zinafungwa kama bales. Zikishafungwa zile sasa aidha zinauzwa humu ndani kwa maana ya local au zinasafirishwa nje ya nchi. Baadaye zinakuja kutumika tena kutengeneza karatasi, hizi chupa za plastiki, nguo, tishu na kadhalika. Huwa capacity ambayo kampuni hii inayo ni kuchukua hadi tani 1,000 kwa siku. Kwa mfano ile mashine ambayo tumemwonyesha Mheshimiwa Waziri, kwa dakika 10 inatoa bale moja ambayo ni tani moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba demand ni kubwa sana. Hadi 1,000 kwa siku tunaweza tukafanya.
Hamadi Taimur ni meneja uzingatiaji wa sheria Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Leo tulikuwa na mwaliko hapa kwa wenzetu wa GIVORAH ambao ni kampuni inayochakata taka. Haswa kwa NEMC tuliwapa kibali cha kuchakata taka za karatasi, na kama unavyoona wamekusanya taka nyingi za karatasi.
Na hapa umetoa wazo kwamba wanataka kuendelea kuchakata na taka za aina nyingine. Hivyo basi tutawashauri wenzetu wa GIVORAH kuweza kufanya mabadiliko ya kibali chao kiweze kuhusisha pia na hizo taka nyingine. Kadhalika walitoa malalamiko yao kwamba kuna baadhi ya vyeti ama vibali wamecheleweshewa kwa ajili ya kukusanya hizo taka kutoka dampo la Pugu. Kama mlivyoona, Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwa jiji ambalo ndio wahusika wakuu wa dampo la Pugu kuweza kuwasaidia wao wenzetu waliowekeza katika kutuondolea taka wapate hicho kibali cha kuweza kuchukua zile taka kule Pugu na kuweza kuja kuzifanyia michakato hapa. Ametoa mpaka tarehe 30, ambapo yeye sasa tarehe 30 atakwenda kutembelea huko na kuona kama hicho kibali kimeshapatikana. Kwa kifupi, wenzetu watatusaidia sana katika ukusanyaji wa taka mjini hapa na kuweza kuzirejeleza kama wanavyofanya. Kwa hiyo tuwape ushirikiano wote kwa ujumla, na sisi kwetu hatuna shida nao kwa sababu tulishawapatia kibali cha mazingira siku nyingi, na ndio maana unaona uwekezaji huu umefanyika. Asante.
Mheshimiwa Waziri, swala la taka kwenye wilaya na halmashauri yetu ni swala ambalo limekuwa ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vya halmashauri. Na kwa wilaya yetu, kwa taarifa ni kwamba kwa siku moja tunakusanya tani 1000, taka ambazo zinazalishwa ni tani 1400, na taka ambazo zinatolewa kwa siku ni taka 964 tani. Lakini taka ambazo hazipati udhibiti kabisa kwa siku ni tani 379. Mheshimiwa Waziri, hapa karibuni kumekuwa na changamoto ya dampo letu la Pugu, nadhani unafahamu vizuri. Ni dampo ambalo sisi tunatumia kwenda kutupa taka kwenye halmashauri zetu zote za Dar es Salaam, lakini kusema ukweli ni dampo ambalo limezidiwa. Sasa wawekezaji kama GIVORAH wamekuja kuwa mkombozi kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Kwa hivyo binafsi mimi kama mtendaji mkuu wa halmashauri ninatoa pongezi zangu za dhati kwa kampuni hii na kuahidi ushirikiano wangu mimi kama kiongozi wa serikali kwamba tutashirikiana nao kuhakikisha hatua wanazozichukua katika uboreshaji wa mazingira na kufanya recycling, kuchukua taka na kuzibadilisha, basi na sisi tunashirikiana nao.